Gavana wa kaunti ya Nyeri Dkt. Wahome Gakuru amefariki kwenye ajali ya barabarani. Wahome ambaye ni gavana wa pili wa Nyeri baada ya mwendazake Nderitu Gachagua aliyefariki miezi michache iliyopita. Jeff Khaemba na habari kamili.
Biwi la simanzi na hali ya majonzi imetanda hii leo katika kaunti ya Nyeri kufuatia kifo cha gavana Dkt. Wahome Gakuru. Gakuru alifariki kufuatia ajali ya barabarani eneo la Kabati kwenye barabara ya Thika kuelekea Murang'a. Gavana huyo wa pili kaunti ya Nyeri baada ya Nderitu Gachagua alikuwa akielekea kwenye mahojiano ya runinga ya Inooro hapa jijini Nairobi, kama anavyoelezea naibu wa rais William Ruto.
Very sad and tragic morning to the family of Mr. Gakuru, his wife and children, the people of Nyeri, where he had great plans for, and of course the nation of Kenya.
Viongozi mbalimbali waliambatana na naibu wa rais William Ruto akiwemo gavana Murang'a Mwangi wa Iria, mwenzake wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko na naibu gavana wa Wahome Mutahi Kahiga, pamoja na wabunge kadha wa kadha.
Pole sana kwa ndugu yetu Gakuru ambaye tumempoteza asubuhi ya leo kwa ajali ya barabarani.
I hereby convey my sincere condolences to the family of our departed brother. I interacted with him for the 3 months he was the governor, and as I've said, he was a joyous man, he was a courageous man. We interacted in so many ways.
I want to urge all Nyeri leaders to work together for them to get out of this, and we are with them as neighbors and as colleagues.
Dereva Samuel Kinyanjui, msimamizi wake pamoja na mlinzi Ahmed Abdi waliokuwa wameambatana na mwendazake gavana Gakuru waliponea chupuchupu na kwa sasa wanazidi kupokea matibabu katika hospitali ya Nairobi.
Tell you this, last night we were discussing this trip that he was making this morning, and I had requested him to kindly travel at night so that he didn't have to travel very early in the morning. But unfortunately, he told me he'd make a decision. I'm at loss because he decided to do that.
Wakati alikuwa anazinduliwa kama gavana, sisi wote kuanzia seneta, wabunge wote tulikuwa katika hafla hiyo na tukasema kwamba tunataka kufanya kazi.
Baadhi ya viongozi wengine waliozuru katika hifadhi ya maiti ya Lee ni gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru. Magavana kutoka kaunti mbalimbali vile vile walituma risala zao za rambirambi.
Second time they're losing a governor, and we stand with them both as a region and also as Council of Governors and as a country at large.
Na tunawaambia watu ya Nyeri tuko pamoja na nyinyi kwa msiba huu ambaye imekuwa ni msiba wa kutustusha. Governor Gakuru was a very passionate leader in what he believes in.
And on behalf of the entire Bungoma County, to send condolences to the family of the governor of Nyeri.
Viongozi wa upinzani NASA vile vile hawakuachwa nyuma, wote walimiminia sifa kochokocho wa gavana Wahome.
We have brought with us condolences from NASA principals. This is the time when we have to create a ceasefire. We have to put a stop to political grandstandings and hard stands that sometimes divide the nation.
Dr. Wahome Gakuru was my lecturer. He taught me in the MBA class at Strathmore Business School. I know him. I know the wife.
Kifo chake ni pigo kubwa sana, si hasa tu kwa watu wa Nyeri peke yake, lakini kwa wananchi wa Kenya wote.
He has been a leader, he's a father, he's an uncle, he's a friend to many.
Kulingana na wanajubilee ni kuwa wamepoteza kiongozi shupavu ambapo pengo lake kujazwa huenda ikawa vigumu.
Trying moment when we've lost one of the most able governors in the country, and the sorrow runs across the entire spectrum of the country.
Gakuru nilimjua kama mtu ambaye alikuwa na upeo mkubwa wa ambao alikuwa amepanga kufanya huko Nyeri, lakini ya Mungu ni mengi.
As early as recent as yesterday, we had a meeting that ran through the afternoon, and we Really had a candid meeting on the programs that we need to roll out. So.
Kabla ya kifo chake, Gakuru alikuwa amekutana na watahiniwa wa shule ya upili ya Alliance, ambapo mwanawe pia anaukalia mtihani wa kitaifa wa KCSE. Siku ya Ijumaa, gavana huyo alikuwa amefanya mkutano na magavana mbalimbali kuhusiana na maendeleo ya taifa. Wanasema kuwa kifo hakina huruma na kufariki kwa gavana Wahome Gakuru ni pigo kubwa tu, si kwa wenyeji wa Nyeri bali taifa zima la Kenya. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.